Historia ya Mitume na Maimamu.
A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, karibuni katika kipindi chetu cha sira au historia ya mitume na maswahaba na waja wema waliotangulia. Ndugu zangu, tukiwa ni katika mwendelezo wa mada zetu na bado tunamwangazia Nabiyullahi Adamu alayhi salam. Katika mada zilizopita tulizungumzia kuhusiana na kuumbwa kwa Adamu alayhi salam mpaka aliposujudiwa na baada ya kusujudiwa. Sasa ndugu zangu, katika mada ya leo tutajaribu kuangalia baadhi ya masala yengine yanayomgusia Nabiyullahi Adamu alayhi salam. Ndugu zangu, siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiwa na Mayahudi wakataka kumuuliza baadhi ya masala katika Uislamu, na miongoni mwa masala hayo yalikuwa ni kuhusiana na hizi swala tano, vile vile kuhusiana na udhu, kuhusiana na saumu na mambo mengine mengi ambayo Mayahudi walitaka wafafanuliwe kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mayahudi mmoja miongoni mwao wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema, ni kwa kitu gani ambacho kilisababisha mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifaradhishe swala tano katika wakati wake maalum, kwamba kuna swala ambazo zipo mchana na kuna swala ambazo zipo usiku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaanza kujibu masala hayo na kusema kwamba amma salat al-asr, ama kuhusiana na swala ya al-asr, fahiya sa'atu allati akala fiha Adamu minashajarati. Wakati wa swala ya al-asr ndio ule wakati ambao Nabiyullahi Adam alikula lile tunda katika ule mti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halimnyima kula mti huo. Fa akhrajahu Allahu minal janna fa amara Allahu dhurriyatahu bihadhihi sala ila yaumil qiyama. Basi Mwenyezi Mungu ikawa kwa kule kukeuka kwake Adam kwa kula katika mti ule akamuondoa katika pepo yake, na ndio kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha kwa kizazi cha Adam au kwa umma wa Mtume Muhammad na kizazi chake kwa ujumla wafanye hizi swala. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad kwamba na hiyo ni miongoni mwa swala ambayo anaipenda zaidi, na kwamba Mtume Muhammad aipe kipaumbele kuiswali yeye pamoja na umma wake. Lakini vile vile kuhusiana na swala ya magharibi, ama kuhusiana na swala ya magharibi ilikuwa ni ule wakati Mwenyezi Mungu aliyokubali toba au alipokubali toba ya Nabiyullahi Adamu alayhi salam, ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa au Nabiyullahi Adamu alayhi salam akaswali rakaa tatu. Zile rakaa tatu ambaye rakaa moja inasemwa ilikuwa ni katika kwa ajili ya kosa lake alilolifanya, na rakaa ya pili ilikuwa ni kwa ajili ya kosa ya Hawa ambaye ni mke wake, na rakaa ya mwisho ambayo ilikuwa ni ya tatu ilikuwa ni kwa ajili ya toba ya yale ambayo wameyafanya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kwamba ilikuwa ule wakati ambao amefanya makosa Nabiyullahi Adamu alayhi salam mpaka kutubia ni sawasawa na miaka 300 kwa miaka ya hapa duniani, lakini kwa akhera ilikuwa sio miaka mingi wala sio muda mrefu. Qala Allahu ta'ala, inna yawma inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishasema katika Qur'ani kwamba hakika siku moja kwa Mola wako ni kama vile miaka 1000 kwa hii ambayo mnayoihesabu. Kwa hiyo sio ajabu kuona kwamba ule muda mchache wa Adam kuanzia alipokula tunda akafukuzwa peponi na mpaka alipotubia ilikuwa ni katika ni miaka isiyozidi au ni miaka 300 ya hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, ili jambo la swala kumbe halikuwepo kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam basi. La, kipindi au mada hizi au kuhusiana na swala ilikuwa ni toka kipindi cha Nabiyullahi Adamu alayhi salam, kwa sababu si tunaona Adam alifanyaje? Aliswali kuomba toba ya yale ambayo aliyakosea. Na vile vile kumbe sisi tunavyoambiwa na Mwenyezi Mungu tufanye ibada, tufanye swala, ni jambo ambalo ndo linamuondoa mwanadamu katika yale ambayo alikuwa ameyakosea, kumleta katika yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Tukiangalia katika riwayati tunaona kwamba amali ya mwanadamu haitokubaliwa siku ya mwisho isipokuwa itakapokuwa swala yake imekubalika. Kama swala ya mwanadamu haitokubalika au haikutimia, basi vile vile matendo yake yote yatakuwa hayana faida yoyote. Lakini ndugu zangu, leo tukiangalia katika jamii zetu tunaona ni kiasi gani swala zima la ibada au la swala lilivyopuuziwa katika jamii. Tukaangalia katika jamii yetu sasa hivi, mtu yuko radhi kufanya mambo yake mengi na kuacha ibada, lakini tukiangalia mtu anafanya amali zake nyingi, ikiwa ni shughuli zake nyingi katika siku. Mwenyezi Mungu katika siku ametupa masaa 24, lakini katika masaa 24 haya, katika muda wa kumfanyia ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata lisaa lifiki, kwa sababu vipindi ni swala tano, na swala tano tufaradhishe kwamba kila swala inachukua dakika 5, kiasi ambacho pia haiwezi kufikisha muda huo, itakuwa ni sawasawa na dakika 25. Kwa hiyo kwa masaa 24 au kwa siku nzima umfanyie Mwenyezi Mungu ibada kwa dakika 25 tu, mwanadamu amekuwa ameshindwa. Lakini vile vile tukiangalia mimbabil qiyas, kama vile qiyas ambayo Ibilisi aliyofanya. Ibilisi sisi alishindwa kumwabudia au alishindwa kumsujudia Adamu alayhi salam sijida moja tu ambayo Mwenyezi Mungu alimwamrisha. Lakini billahi alaikum, angalieni nyinyi katika swala tano ni vipi, ni rakaa ngapi au ni sijida ngapi ameachwa kuabudiwa Mwenyezi Mungu au ameasiwa nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tukiwa ni katika babil qiyasi au kufananiza, tungesema kwamba Ibilisi ni bora kushinda mwanadamu ambaye ameacha kipindi kimoja tu katika swala. Kwa hiyo ndugu zangu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe imani zilizokuwa thabiti na kutuongoza katika swala zima la ibada. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Historia ya